Jeshi la Polisi limejipanga vyema kuhakikisha shughuli za utalii zinafanyika katika mazingira ya amani na utulivu, ambapo tunatarajia kupokea watalii wengi kutoka nchi mbalimbali baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuzindua filamu maalum ijulikanayo kwa jina ya The Royal Tour kwa lengo la kutangaza utalii wa nchi yetu. Katika kuboresha huduma bora kwa watalii, hususan kwenye malalamiko mbalimbali yanayohitaji huduma za polisi, Mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania alianzisha kitengo maalum cha utalii na diplomasia ambacho kinahusika moja kwa moja kwa ajili ya kuwahudumia watalii na wanadiplomasia wanapokuwa nchini. Mkoa wa Arusha, ambapo ni kitovu cha utalii nchini, kumeanzishwa kituo cha polisi maalum kwa ajili ya kuhudumia watalii na wanadiplomasia, ambapo askari wake wamepatiwa mafunzo maalum ndani na nje ya nchi namna ya kuhudumia watalii na wanadiplomasia, ikiwa ni pamoja na mafunzo ya lugha za kigeni kwa ajili ya kurahisisha mawasiliano. Hali kadhalika, ili kupata taarifa za kitalii pamoja na ukaguzi na usalama wa magari, kumejengwa vituo vidogo katika maeneo ya Kikatiti pale wilayani ya Arumeru, Makuyuni, Karatu na Longido, ambapo magari ya utalii hufika kwa ajili ya kupata huduma hizo. Sambamba na hilo, kuna magari maalum ya polisi ambayo hutumika katika kituo cha polisi cha utalii na diplomasia ambayo hufanya doria katika maeneo mbalimbali ya vivutio vya utalii, hoteli za kitalii na katikati ya jiji la Arusha, ambayo wageni wetu hupenda kujichanganya na kufurahia tamaduni na maisha ya Kitanzania na Watanzania. Aidha, Jeshi la Polisi hushirikiana na Jumuiya ya Waendesha Shughuli za Utalii, yani TATO, Tanzania Association of Tours Operators, katika kuendelea kuwajengea uwezo watendaji wa kitengo hicho. Kwa kutambua mchango mkubwa uliofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika kupigania na kutangaza utalii, Jeshi la Polisi litaendelea kuunga mkono juhudi hizo kwa kuboresha mazingira ya kiusalama kwa watalii na wanadiplomasia wanapofika nchini. Palipo na usalama kuna utalii wa uhakika. Karibu.